Bongo Trendy TV.
Niseme kitu kimoja. Mwanamuziki mkubwa Tanzania ni mmoja tu, Diamond Platnumz Simba, na mpinzani wake ni mmoja tu. Yo. Basi. Wengine wote ni kama mimi tu. Kwa kusafiri kwenda UK hizo mbwembwe tu. Unaenda kufanya nini? Huwezi kushindana na Simba, Simba mkubwa. Huo ndio ukweli. Kushindana na Simba ni kazi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mdogo wangu anajitahidi sana, lakini kujitahidi kwake kote itafikia hatua atarudi WCB mwenyewe. Atarudi kwa Simba Dangote Platinum Diamond. Atarudi mwenyewe. Nataka niwaambie atarudi mwenyewe. Moja sababu za kuambia atarudi mwenyewe ni kitu kimoja. Niliwaambia mara kwanza nilikuwa nalalamika. Nililalamika sana. Sasa hivi niangalieni hata nilivyo. Silalamiki tena. Mtu akiwa na njaa utajua akishiba kashiba. Kupitia Wasafi Bet nimeshiba. Kupitia Royalty Shoes nimeshiba ndugu zangu, nimeshiba. Sasa kama na mzigo hapa, nitapiga kelele? Tuongee ukweli. Sasa ndugu yangu nataka niseme kitu kimoja. Na hamtaamini nitakachokiongea hapa. Nawaambieni kabisa hamtaamini ninachokiongea hapa. Tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sijui labda sio mimi. Kuanzia sasa tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sio H Baba. Na sababu za kufukuza watu ni nini? Hakuna kitu ambacho niliwaambia, kamwaga mboga mimi namwaga ugali. Hakuna kitu ambacho kakosea kama kuwakosea kaka zake. Mimi nisikitika sana kuona Q Chief kakaangu ameondoka, niliumia sana na nikasikitika sana. Kiukweli Q Chief ni kaka mkubwa ambaye ana respect kwa watu wote, hata sisi wadogo zake anatuheshimu sana. Na nikasikitika pia kuona Country Boy anaondoka. Unajua watu washindwa kuelewa, wanatoa sifa ambazo hazipo. Watu wanakuambia mdogo wako ni mkubwa sana. Kule alikotoka alikuwa na jina lingine na sasa hivi ana jina lake lingine. Hilo jina sisi ndo tulianza nalo. Nyie mnamuita mwanajeshi, sisi ndo tumeanza naye pale sasa kwenye mwanajeshi. Sasa kama umeanza na watu kwenye mwanajeshi, kama ulikuwa huna na uliishi na sisi vizuri, huna kweli tuliishi kwa shida, hakipo tulilala na njaa, kimepatikana kikubwa, gawia na wenzio. Asa leo hizi njaa zilizopo kule ndio tatizo. Hao vijana wataondoka tu, na wapa wiki mbili wataondoka tu. Njaa ni kubwa. Narudia kuambia kitu. Nyama joga mimi wanaongea ukweli tu. Njaa itawaondoa wale vijana. Na nadhani hapa tunapozungumza labda kama atabakiza msanii mmoja tu. Lakini nahisi kabisa wasanii wale wataondoka na yeye ndiye anaenda kuvunja mkataba, sio wasanii, yeye. Sasa tunataka kuangalia kitu kimoja. Mara nyingi ulalamishi ulikuwa ni mwingi sana kwamba mimi nimeonewa, nimefanya hivi, nimeonewa. Sasa tuje kwenye pointi moja. Kama wewe ulionewa, mkataba wako msanii akivunja alipe bilioni 1. Na wapa sasa za ndani. Msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1, 1B. Huyo huyo alisema anaonewa, huyo huyo alisema alikuwa anadhulumiwa. Mkataba wake unasema msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1. Naonaga wengi mnaenda kumshambulia Diamond, lakini amkagui mikataba ya wasanii wengine. Lakini msanii akivunjiwa mkataba na bosi wake, eti bosi analipa milioni 10. Ni sahihi? Ni sahihi ndugu zangu? Tuongee ukweli, msanii akivunja mkataba bilioni 1 alipe. Bosi wako akivunja mkataba unalipwa milioni 10. Ni sawa? Kutoka kwenye bilioni 1 mpaka milioni 10. Alafu wewe ndio uliokuwa unalalamika. Wewe ndio uliyesimama mbele ya hadhara ya waandishi wa habari kuambia kwamba umeonewa, umenyanyasika, umefanya nini, umefanya nini. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie hicho kitu sio kizuri. Ukilalamika basi na wewe onyesha wema kwa wenzio, onyesha mafanikio kwa wenzio. Mimi sioni wale madogo kama wanasogea. Sijamuona hata mmoja. Hivi nani anasogea pale? Ni nani? Ni nani amesogea pale? Tuongee ukweli, nani kasogea? Sasa kama mtu hajasogea ni kosa. Tuongee ukweli. Tuachane na hivi vitu jamani.
Wasanii wana shida, wana tabu, wana matatizo. Msanii anaendesha gari lakini gari sio la kwake, gari la kampuni. Huo sio unyanyasaji? Nyie mnasema H Baba anamchukia, mimi simchukii, ni mdogo wangu. Niliondoka kwa sababu sikupata cha kwangu, lakini sio kwa kumchukia, simchukii. Ila ukweli tuongee ukweli. Mimi huwa ni mkweli. Na nishagawaambia hata huku Diamond akikosea nasema. Sasa mdogo wetu anakosea sasa hivi. Kwa nini nisizungumze? Issue sio kumlipa H Baba, haipo tena. Issue kwa nini wasanii wako wana njaa? Kwa nini wewe ushibe afu wasanii wako wana njaa? Ukikutana na wale wasanii utaonea huruma maskini ya Mungu. Kama sio wasanii. Hivi tuongee tu ukweli jamani. Yo, wewe mwana mmekuja na gari gani pale? Sijakodisha, ni gari yangu.
Mechi, unakuja na gari gani?
Ni gari ya kawaida tu. Nimekuja na gari inaitwa boda boda. Lakini nimefika hapa vizuri kwa sababu gani? Naheshimu maisha yangu. Simdharau mtu. Sisi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Tuliishi na mwanajeshi kipindi ambacho hakuwa na fedha. Wote mnajua H Baba alijitoa kufa na kupona. Yaani badala yeye aanze kufa nilikuwa nianze kufa mimi, sio yeye. Ogopa kitu kinaitwa dharau. Simdharau mwanadamu baada ya kupata pesa, ndugu yangu. Ndio maana Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako.
Lakini Harmonize anadai kwamba bora marafiki ambao wanakuwa nao wakati wa dhiki kuliko wale ambao wanakuja wakati ashapata.
Sasa wote alionao wote wamekuja kipindi ambacho yeye ana fedha. Huyo mke wake alikuwepo? Mbona kamnunulia magari? Hivi nyinyi mjiulizi, mnapigwa kila siku kama watoto wadogo? Alikuwepo? Magari yametokana na nani? Sisi wapiga kelele. Unaotuona sisi wajinga ndio tumesababisha magari yamekuja, watu wamepewa magari, wajinga. Loika gombana chawa wake, kelele zimeanza kuwa nyingi. Ana mention na watu wengine. Mimi sio chawa mdogo wangu. Nataka nimwambie mimi sio chawa. First time unataka kwenda kukutana na Diamond, mimi ndio nilikupa nauli ya kwenda kukutana na Diamond. Mimi ndio nimetoa hela. Kwa hiyo mimi singekupa hela, wewe usingekutana na Diamond. Ungemuona hapa. Na baada ya hapo mimi niliishi katika mazingira ambayo hakuwahi kunipa fedha. Ndio maana nikaja kusema jamani, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kupitia wimbo niliofanya mimi na kazi yangu na jasho langu mwenyewe. Huwezi kudhulumu jasho langu. Na madhara ya jasho kimwachia Mungu mtaona wenyewe pale, haimalizi wiki mbili watasambaratika wenyewe. Sina kwambia hilo ni jasho liheshimike, heshimu jasho. Kama ulisha kuona ndugu yako kadhulumiwa ndio utaelewa, baba yako kadhulumiwa ndio utaelewa. Ukiwa hujawahi kuona ndugu yako kadhulumiwa huwezi kuelewa chochote. Dhuluma ni mbaya. Dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama.
Mechi kati ya Konde Gang na Harmonize na wale wafuasi wote wa Konde Gang, nani ambaye uko naye tofauti?
Yeah. Mimi sina tofauti na mtu.
Kwa katika timu nzima ya Konde Gang una namba ya nani katika simu yako?
Mimi ni hela zangu tu, mimi na watoto na familia. Namba sina namba hata mtu mmoja sasa hivi.
Msanii mmoja wapo wa Konde Gang.
Na hapana, mimi niko WCB chama wana.
Kwa nini wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea pamoja?
Nina namba za wasanii wote WCB. Simba. Mimi sio mnafiki. Mimi sio lile jamaa lile linaenda mbele inarudi nyuma. Mimi siko hivyo. Juzi anaandika eti afu bana. Mimi naomba kitu kimoja jamani. Ndugu yangu wa kutoka Kigoma, uliandika ujumbe wako wa kumwambia mwanajeshi, umekosea sana. Lile neno la mwisho uliotumia sio zuri. Kiukweli kukoseana kupo na kwenye point tuongee point. Nahisi kama cheki yangu inapata jasho. Hebu sasa nishike vizuri. Ah, nipe tu. Hakuna kitu kibaya kama alichokifanya juzi, sio kitu kizuri kabisa. Huwezi kumwambia mwenzio maneno kama yale. Huwezi kutamka habari za kwamba eti umetembea na mama na mtoto na wewe 1 2 3. Jamani, yale maneno sio kuzungumza. Ndio maana niliwahi kuambia mimi katika interview zangu zote, ukiona sehemu nishaye kumtukana msanii, niambie. Sina hizo. Sinaga matusi mimi na siwezi kumtukana msanii. Heshimu neno, heshimu matusi, sio ya kutamka, sio kumwambia mtu. Amemkosea mdogo wangu. Kwa hilo amemkosea mdogo wangu. Asingemwambia vile na asingetamka vile, hata kama umenyimwa hela. Mbona mimi sijalipwa na nimefanya kazi? Yeye ameimba. Ana wimbo gani huyo mtu jamaa? Ni balozi mwenzangu tuko naye tunachukua hela. Na ndio balozi analipwa mshahara mdogo kuliko mabalozi yote. Kwa sababu mimi pale nimesaini mwaka mmoja, kila mtu anajua mwaka huu mmoja nililipwa fedha zangu zote.
Na bado napokea fedha zingine. Unaona ofisi kubwa, vitambaa vingi. Tunakaa sehemu kule, ifanya hivi na hivi, shida tu. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Wakimaliza wiki mbili hawajafukuzana sijui, ila nataka niwaambie kitu kimoja, wasifukuzane nyumbani. Na anavyotaka kuwaacha asiwaite nyumbani kwake. Tafadhali. Ni msanii anayesema yeye alidhulumiwa na yeye asiite wasanii nyumbani, aende BASATA kufuata taratibu za BASATA. Utaratibu wa kuachana na wasanii ni BASATA, sio kwenye Instagram wala sio maneno ya bla bla. Aende BASATA awaambie mimi nataka kuachana na hao wasanii, awaache kwa amani na awalipe. Hawalipe fedha. Niliwaambia hamkujua, niliwaambia hivi, dhuluma sio kitu kizuri, mtajionea wenyewe. Mkaona Chibaba kama anaongea tu, sawa basi mimi naongea na leo naongea tena. Si aliandika mwenyewe?
Okay. Baba, mkataba wako ambao umepewa na Royal Shoes, au sio?
Naam.
Mkwanja ni mkubwa sana. Wewe una uhakika hata kama ukiwataja watu kwa majina, washikaji hata ukipelekwa mahakamani wanaweza kalipa mkwanja. Tutajia wasanii ambao wewe unahisi kwamba wanatoka pale Konde Gang. Sababu tayari mpunga upo hapo, unaweza kalipa hata ukipelekwa mahakamani.
Cha kwanza sio issue ya mahakamani. Cha kwanza tuwasaidie kuhusu kuvaa viatu vizuri, sio kuvaa midosho. Ndio cha kwanza. Halafu nataka nikwambie kitu kimoja, yule msanii wenu hawezi kununua hata hiki kiatu. Hiyo hela hana. Wewe ungeuliza swali hivi, H Baba, hicho kiatu unaweza kwenda kumsaidia ndugu yako wa zamani ili avae kiatu kizuri apendeze, ningekuelewa. Mtu anavaa midosho. Hebu wewe niangalie mimi nilivyovaa kwanza mimi hapa. Wewe niangalie tu. Wewe niangalie nilivyovaa simple, kofia buku tatu. Niangalie na kuhesabia. Cheni shilingi 10,000. Niangalie vizuri. Wewe umependa mambo kudanganywa. T-shirt nimevaa shilingi 4,000 na kuhesabia sasa ili ujue. Sijapendeza. Kwa nini nianze kuwadanganya?
Sawa, Echi, kuna comments zinasema kwamba Hamo hamwezi kutoboa kwa sababu tayari ameshakuwa msanii mkubwa hivi sasa, ndio maana kila sehemu mnapoenda lazima mumzungumzie.
Ni nani? Ni nani?
Una comment gani juu ya hili?
Nakushukuru. Nakushukuru sana. Yeye kaniimba kwenye wimbo. Anaimba kwenye wimbo na anayeongea nani mnafiki? Yes, anasema anazungumziwa. Wewe unaniimba mimi kwenye nyimbo. Nani mnafiki? Mnafiki yeye anaimba watu majina na hawezi kutoa ngoma bila kumtaja H Baba ikafanya vizuri hata siku moja. Uno mlisikia wenyewe ikawa habari ya mjini. Uno le H Baba A E I habari ya mjini. Akaenda. Usipomtaja H Baba uendi. Nyota kubwa hii. Akatoa lile oh. Hii hapa sauti. H Baba baba baba. Tiketi. Tukapiga attitude tiketi. Niambie wapi alishawahi kutamka jina la H Baba ngoma ikarudi nyuma. Kwa H Baba nyota yangu ni kubwa. Sio sisi tunamzungumzia yeye. Yeye ndio anapenda kutuimba sisi. Kwa hiyo kama aligombana na chawa wake angemuimba chawa wake, sio mimi. Yeye ni mdogo wangu, bado ana deni na mimi, anatakiwa nilipe fedha za watoto wangu, nilifanya kazi. Usikimbilie kuimba tu tena jina kama yule H Baba achana naye. Lakini sababu ni mdogo wangu na huu ni mziki, atubu tu. Mbona mimi nimerudi kwa Diamond, nimeomba msamaha, nimesamehewa kwa Diamond Platnumz na nimepewa na ubalozi wa Safbet. Diamond ni mtu. Nataka niwaambie kitu, Diamond ni mtu.
Sawa.
Katika maswali aliyoniuliza ni mawili tu. Unataka nikupe keshi ya mwaka mzima au nifanyeje? Nikamwambia naomba keshi yote. Unataka kufanyia nini? Nikamwambia nataka kufanya kitu ambacho hata familia yangu iseme hiki alikipata kupitia Wasafi. Nikuongezee shilingi ngapi? Kupitia bingwa la mtaa ambao tulienda wakati kwa Morogoro tumezungumza, akaniuliza H kuongezee shilingi ngapi? Na nikamwambia simalizi wiki mbili mimi. Nafanya finishing ya nyumba yangu kabisa. Hela aliyonipa ni siri yangu. Mmeona juzi nimeposti mwenyewe, nimemwambia jamani sasa hivi finishing tayari na atakaye kuja kupanga kwenye hiyo nyumba. Sifa ya kwanza awe shabiki wa WCB. Sifa ya pili asipige wimbo tofauti na wimbo wa WCB, namhamisha. Ni notes. Tatu, akiwa ndani hata na mtu wake wasizungumzie habari za msanii mwingine, unahama. Wewe ukiwa mle ndani kuzungumzia habari za WCB tu, ukimzungumzia Diamond unamzungumzia Shibaba, Mboso. Unajua vile vitu? Lava Lava, unazungumzia Zuchu. Yaani unazungumzia vitu ambavyo vina so, watakutaja watu gani? Kwa hiyo hiyo ndo sababu dingi. Mimi si mzungumziaji, mimi huwa mnajua si mzungumziaji. Nikizungumza ujue nazungumza kwa sababu na haki zangu za msingi za kuzungumza. Ni mdogo wangu pia.
Sawa, umesema kwamba ukizungumza una haki zako za kimsingi za kuzungumza. Lakini juzi tumeona kupitia Instagram yako uliweza kumposti Sara na ukaandika maneno mengi sana kuonekana kama unamkandamiza Hamo kwa namna moja ama nyingine.
Bongo Trendy TV.